Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kusalimu katika jina la Bwana. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo ametupa leo kuendelea na maombi yetu ya awamu ya 4. Na leo tutaenda kuombea ombi la 9 na ombi la 10 sawa na mwongozo wetu wa maombi unavyosema. Na kwenye ombi la 9 tutaenda kuombea uchumi wako. Mungu akupe riziki yako ndani ya huu mwaka, ndani ya kila siku, ndani ya kila wiki na ndani ya kila mwezi. Lakini pia kwenye ombi letu la 10, omba Mungu akupe destiny helpers, watu sahihi watakaosimama na wewe kwenye kila jambo ambalo utalifanya. Na pia naomba kukukumbusha, shika maombi yako 12, shika na malengo na mipango, tutaenda kuomba pamoja nayo. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi yetu, naomba nikushukuru kwa ajili yako wewe ambaye ulipata nafasi ya kututumia shuhuda. Mungu akubariki sana. Shuhuda ni nyingi, shuhuda ni nzuri. Wengine walipata nafasi ya kutuandikia, lakini pia wengine waliweza kutupigia simu. Kuna mtu alituandikia alipofanya yale maombi ya kunyunyiza damu ya Yesu na maombi ya kibali, anasema dukani kwake alikuwa hapati mauzo kabisa, alikuwa anauza kiwango cha chini mpaka akawa anatamani kukata tamaa. Anasema baada ya yale maombi tu, jamani, alifanikiwa, wameuza sana, mauzo yamepanda, anamtukuza Mungu. Na mwingine aliweza kutuandikia pia, alikuwa anapita kwenye changamoto ya uchumi. Anasema baada ya kuweza kuomba haya maombi ya kibali, akapata simu, akatumiwa kiwango cha pesa. Anamtukuza sana Mungu. Mungu akubariki wewe ambaye unatutumia SMS hizi za ushuhuda, tunabarikiwa mno. Na mwingine aliweza kututumia voice note, anasema walikuwa na changamoto nyumbani, anasema walikuwa na panya mkubwa sana ambao walikuwa wanawasumbua kwa muda mrefu. Anasema walihangaika mno kwa habari ya kutaka kumuua yule panya, wanasema waliweka dawa, walifanya vitu vingi, lakini hakuwahi kufanikiwa. Anasema usiku tu baada ya kuomba yale maombi, anasema asubuhi wakati wanaamka wakamkuta panya amekufa jikoni, wanaamini wamefunguliwa. Na wewe ambaye unatusikiliza mahali popote, una jambo lolote ambalo linakusumbua, mkono wa Bwana utafika mahali ulipo na Mungu ataweza kukuhudumia. Na mwingine aliweza kutupigia simu, anasema alikuwa ana biashara anafanya na ilikuwa inamsumbua sana na alikuwa hapati wateja kwa urahisi. Baada ya kuomba maombi, anasema akaweza kuuza kwa haraka. Mungu akubariki sana. Na pia nimepata simu mbili tatu, kuna watu wanapita kwenye changamoto na muda wote walipokuwa wanapita changamoto walikuwa wanafikiria kunywa sumu na kujiua, na nikaweza kuzungumza nao na kuomba nao kwenye simu na wako salama, na mwingine Mungu amemsaidia changamoto ambayo ilikuwa inamsumbua mpaka anataka kunywa sumu ikaweza kuondoka na kuisha. Ndugu unayenisikiliza, jambo lolote liwe gumu kwa kiasi gani unapolipitia, usiwaze kunywa sumu, usiwaze kujiua. Ndio kwanza mwaka unaanza. Mungu atakutendea mambo mema mengi. Unapoona unapitia changamoto, omba, ingia kwenye saa ya maombi. Ndio maana saa ya maombi imekuja ili tupate pumziko, kwa sababu palipo na maombi pana Roho wa Bwana, palipo na Roho wa Bwana pana pumziko, palipo na pumziko pana majibu. Kwa hiyo pia wewe ambaye una ndugu anapitia kwenye changamoto zozote, mtumie maombi, mkaribishe kwenye grupu. Kama hataki kuingia kwenye grupu, basi watumie watu waweze kupata neema hii ya wokovu. Sasa turudi kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Tumesema kwenye ombi la 9 tutaenda kuombea uchumi. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni wewe uweze kufanikiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu afanikiwe kwenye kila jambo ambalo mwanadamu atalifanya. Ndio maana Mungu kabla hajamuweka mwanadamu kwenye nchi alimtengenezea mazingira kwanza ambayo huyo mwanadamu ataweza kuishi. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka wewe ufanikiwe kuliko vile ambavyo wewe unatamani kufanikiwa. Ndio maana ndani ya huu mwaka wa 2025 tutaenda kuombea mafanikio kwenye kila kipengele, kwenye kila mwezi tuweze kuona mkono wa Mungu ukiwa unatufanikisha. Naomba unisomee Zaburi ya 115 mstari wa 16.
Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Amen. Neno linasema ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi Mungu ametupa sisi. Mahali ulipo Mungu amekupa, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Mahali unapotawala, mahali unapotembea, mahali unapokaa, mahali unapotoka na kurudi, Mungu amekupa. Haya si maneno yangu, ili ni neno la Bwana kwamba mbingu ni za kwake, lakini nchi wanadamu sisi tumepewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwenye nchi sisi wanadamu Mungu ametupa. Naomba nisomee tena Mwanzo 1 mstari wa 26 tusome mpaka wa 28.
Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Tuishie hapo hapo kwanza. Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu huyu mtu ambaye anafanywa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu anasema hivi, wakatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote unayenisikiliza, jambo la kwanza la kulikumbuka, naomba usilisahau, wewe hivyo ulivyo upo kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
Amen.
Na Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake kwa kusudi maalum. Kusudi gani? Tukatawale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo chochote unachokiona mtu wa Mungu, Mungu amekupa, amekiweka mikononi mwako, amekupa uwezo, amekupa na mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo chochote unachokisema kwenye nchi kinatakiwa kutokea.
Mm. Mm.
Chochote unachokisema kwenye nchi kinatakiwa kuwa. Kwa sababu gani?
Mm.
Neno la Mungu linasema vyote yeye mwenyewe Mungu wakati anaviumba alisema. Kwa hiyo na sisi kama tumeumba kwa mfano wake Mungu, na kama tumeumba kama Mungu alivyo, kuna uwezo Mungu ametupa.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana Mungu anasema hivi, nilimuumba mwanamke na mwanamume kwa mfano wangu. Kwa hiyo mwanamke yeyote unayenisikia, usiwe mnyonge mahali ambapo Mungu amekuweka.
Mm.
Unao uwezo wa kutawala maisha yako. Tawala uchumi, tawala mafanikio, tawala kazi, jibidiishe. Na mwanaume ambaye unaisikia sauti hii, Mungu amekupa familia, itawale familia yako, tawala watoto wako, tawala uchumi, tawala mafanikio. Mungu ametupa sisi. Ndio maana leo tunaenda kuomba, tunaomba kwenye huu mwaka wa 2025 kwenye eneo letu la uchumi tuweze kutawala, tuweze kumiliki, tuweze kupata riziki zetu za kila siku ambazo tunahitaji. Tunazihitaji kwa sababu gani? Mungu ameziweka ndani yetu.
Amen.
Nisomee mstari wa 28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mkaongeze. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu alipomaliza kuambia hayo maneno akawabarikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baraka ya kutawala ndani ya mwaka huu tunayo, kwa sababu Mungu ametutamkia neno.
Mm. Amen. Mm.
Alafu akasema hivi, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka tunalo neno la kuzaa, tunalo neno la kuongezeka, tunalo neno la kuijaza nchi na kuitiisha.
Mm. Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kitu chochote ndani ya huu mwaka anayo hiyo baraka. Ndio maana tunaenda kuomba mwanzoni ili tujue kwanza tumeumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sio tu hivyo, kuna vitu Mungu ametupa kwenye hii nchi, kuna vitu Mungu ametupa kwenye hii ardhi.
Mm.
Inawezekana tumepata changamoto kwa sababu shetani alitudanganya, shetani alitusumbua, shetani alitutisha na vitu vingi ambavyo tumeviona labda mwaka jana au tumeendelea kuviona kwenye historia yetu.
Mm. Mm.
Ndio maana kabla ya kuanza jambo lolote tulianza Tupatane kwanza na Mungu. Tukipatana na Mungu, uungu ambao Mungu ametupa uwe juu yetu, uwe kwenye maisha yetu, ili sasa tupate zile baraka.
Amen.
Baraka gani? Za kutawala. Baraka gani? Za kuongezeka. Baraka gani? Za kutiisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu kingine, mtu wa Mungu. Naomba nisomee Zaburi 82 mstari wa 6.
Zaburi 82 mstari wa 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Amen. Ili neno kasema Mungu. Mungu yeye amesema sisi pia ni miungu. Ni miungu kutoka kwake. Yeye ametupa uungu, sehemu ya uungu. Ndio maana ukisoma mwanzoni, Mungu alituumba kwa mfano wake, akatumba kwa sura yake. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu anatawala mbingu, anatawala na nchi, anatawala viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyoko juu na vilivyoko chini.
Na visivyoonekana.
Lakini huyu Mungu aliyefanya kila kitu akatuumba sisi, akasema nimewabarikia na mimi nimewapa sehemu ya uungu wangu, mkatawale.
Amen.
Mkatawale uchumi wenu, mkatawale maisha yenu, mkatawale mazingira yenu, mkatawale kila kitu mnachokitaka. Ndio maana dada Krista, tutaomba leo, tutapita kwenye wiki, tutamwambia Mungu, umetutamkia kwenye neno lako, umeweka uungu ndani yetu, umetupa uwezo wa kuzaa, umetupa uwezo wa kuongezeka, umetupa uwezo wa kutiisha.
Amen.
Natiisha kila kilicho kwenye maisha yangu, natiisha kazi yangu, itanizalia mimi faida, itanizalia mafanikio.
Amen.
Natiisha mambo ambayo yananisumbua. Ninatamka nikazae kazi, ninatamka nikazae mipango, ninatamka nikazae baraka, ninatamka nikazae mali.
Amen. Amen. Amen.
Chochote unachokitaka mtu wa Mungu, chochote unataka fedha, Mungu ameweka uwezo ndani yako ya kuzaa.
Amen.
Unataka uzao, Mungu ameweka ndani yako ya kuzaa. Unataka chochote unachokiona, unataka kampuni, unataka mali, chochote. Ngoja nikuonyeshe andiko jingine. Neno la Mungu linasema hivi, nisomee Hagai 2:8.
Hagai 2:8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Sasa mtu wa Mungu, unajua watu wengi wanasumbukia mali. Watu wengi wanasumbukia maisha. Watu wengi wanatafuta fedha, wanaumia, wanalia, wanasononeko, kuna vitu wanatamani hawavipati. Lakini neno la Mungu linasema hivi, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Alafu nimesema mimi Mungu. Huyo Mungu ambaye anasema hivi vitu vyote ambavyo tunavihangaikia tunavitaka ni mali yake, ametupa sisi, viko kwenye nchi.
Amen.
Chochote unachokiona kwenye nchi, Mungu amekupa. Chochote ambacho Mungu amekupa, amekupa uwezo wa kutawala. Ndio maana mwanzoni akasema katawale samaki baharini.
Amen.
Unaweza ukaiangalia bahari kubwa ina vitu, Mungu amekupa kuitawala. Anakwambia katawale ndege angani, kwa sababu unaweza ukanyanyua hivi macho yako ukaangalia juu ukaona ndege angani wako mbali, lakini kule Mungu amekupa wewe kutawala. Kwa hiyo chochote unachokisema kinacho uwezo wa kujiumba na kutokea.
Amen.
Ndio maana akasema nimewabarikia, kaongezekeni. Leo tutatamka baraka kwenye maisha yetu, tutatamka baraka kwenye mwaka wetu, tutabarikiwa kwenye uchumi, tutabarikiwa shambani, tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa vijijini, tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo, zitabarikiwa gara zetu, zitabarikiwa mashamba yetu, yatabarikiwa makapu yetu.
Amen.
Chochote unachokitaka, uwe unachimba madini, utayapata. Mungu amekupa.
Amen.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen.
Usisumbukie wanadamu, usisumbukie maisha, ule nini unywe nini, Bwana anajua. Wewe tamka kwanza ili neno la baraka.
Amen.
Umba kitu unachokitaka. Unataka kazi wapi? Taja, tamka, mwambie Mungu, umenipa mamlaka, umenipa uwezo ndani yangu, nina uwezo wa kutamka, nina uwezo wa kutiisha. Leo ninaomba ndani ya mwaka huu. Ndio maana tumesema tutaomba Mungu atupe riziki zetu za kila siku.
Amen.
Kila siku usipungukiwe, kila siku usihuzunike, kila siku ubarikiwe, ule kila siku, upumzike kitandani kwako kila siku, uwe na mji wako wenye mafanikio kila siku, uwe na mipaka ambayo utaiangalia kila siku. Ngoja nikuonyeshe andiko jingine, tusome kwenye, nisomee Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Nikuonyeshe kitu.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amen. Anasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kutujaza.
Amen.
Kwa hiyo kwenye chochote unachokiona kimepungua, Mungu anayo neema ya kukujaza. Kwenye kila kitu unachokitaka, Mungu anayo neema ya kukujaza. Anasema hivi, mkiwa na riziki ya kila namna siku zote. Unaelewa maana ya siku zote? Maana yake Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, siku zote Mungu anao uwezo wa kukupa riziki ya kila namna unayoitaka.
Amen. Amen.
Nisomee Mathayo 6:11.
Mathayo 6:11. Utupe leo riziki yetu.
Riziki yetu. Maana yake kila siku iko riziki ambayo Mungu ana uwezo wa kumpa mwanadamu.
Amen. Amen.
Kila siku iko neema ambayo Mungu anaweza akampa mwanadamu. Kila siku iko faraja ambayo Mungu anaweza kumpa mwanadamu. Lakini kwanza fahamu hili.
Amen.
Mungu kabla hajakuumba kwenye nchi unayokaa, kuna mazingira Mungu alikutengenezea, akakuwekea vyote.
Amen.
Alafu akakuweka utawale, utiishe. Sasa wewe angalia, Mungu ameniweka hapa, ameniumbia vitu vyote. Wapi nataka kuongezeka? Nataka kuongezeka upande wa mashariki, nyosha mkono wako, tamka kuongezeka kwako.
Amen.
Nataka kuongezeka upande wa magharibi, nyosha mkono wako, tamka wapi unataka kuongezeka. Nataka kuongezeka kwenye mifugo, ingia bandani mwako, angalia nataka kuongeza kundi gani? La mbuzi, la ng'ombe, la ngamia. Angalia, Mungu anasema kila siku utupe leo riziki yetu.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa, ukiamka asubuhi, ukiona mambo yamekushinda, ni kwa sababu kuna kitu hujakijua, kwa sababu kuna kitu hujagundua.
Amen.
Ndio maana tunaenda kuomba mwanzoni kabisa mwa huu mwaka, leo ikiwa bado Januari, tuko mwaka wa 2025. Mungu kwanza nimegundua umeniumba mimi kwa mfano wako, umeniumba kwa sura yako.
Amen.
Haijalishi kuna mambo mangapi yamenitia huzuni, haijalishi kuna dhiki ngapi kwenye moyo wangu zinauma, ila nimesahau kwamba mimi ukiniangalia ndafanana na wewe.
Amen.
Na vyote vinavyofanana na Mungu havina huzuni. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Hebu nitafutie ile andiko kama utaliona hapo tulisome.
Amen. Methali 10:22. Baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo.
Amen. Maana yake kwenye huu mwaka tutatamka baraka ya Bwana.
Amen.
Tutatamka mema ya Bwana.
Amen.
Ndugu unayenisikiliza, havichangamani na huzuni. Leo angalia mipango yako, angalia maisha yako. Kama unaiona huzuni, iambie huzuni, toka, toka, toka hapo, toka kwenye duka langu.
Ondoka.
Huzuni, toka kwenye biashara yangu. Huzuni, toka kwenye mji wangu. Simama kwenye malango ya familia yako, iangalie familia yako, tafuta huzuni. Imepita kwa baba, iambie huzuni, toka kwa baba yangu. Huzuni, toka kwa mama yangu. Huzuni, toka kwa dada yangu. Huzuni, toka kwenye malango yangu. Mungu ametupa sisi.
Amen.
Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi nimewapa. Nataka ujue mwanzoni huu mwaka Mungu ametupa. Maadamu haujafa, uko hai, pambana.
Amen.
Pigania neno ambalo Mungu ametupa. Ndio maana nimesema tutaomba, tutaomba.
Amen.
Mimi nimekusudia kufanikiwa.
Amen.
Nimekusudia kuona Mungu ananistawisha kwenye eneo la uchumi.
Amen.
Nataka fanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna vitu Mungu alinipa kwenye baraka yangu ya kila siku.
Amen.
Iko riziki ya kila siku, hajawapa watu wachache. Ametupa wote. Lakini zaidi ya yote Mungu mimi ameniumba wa ajabu, nafanana naye. Alafu anasema baraka hizi nikamuumba mwanamume na nikamuumba mwanamke. Hazina mipaka, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuomba hapa.
Amen.
Tutatamka baraka za Mungu hapa. Na kama kuna jambo lolote linalokuumiza halitakuwepo tena.
Amen.
Tutapiga roho za chuma ulete hapa. Tutapiga roho za umaskini hapa. Tutapiga roho za kujikataa hapa. Tutapiga roho za kujiona mimi ni wa hivi hivi, mimi nitakufa hivi hivi. Nakwambia kama unasikiliza saa hii ya maombi, wewe sio wa hivyo hivyo Na wewe hautakufa hivyo hivyo. Ndani ya mwaka huu tutaliishi neno la Bwana, tutaona mema ya Bwana, tutaona mapenzi ya Bwana, tutaliona neno la Bwana.
Amen.
Tutaomba leo uchumi wetu utafanikiwa, tutaomba leo uchumi wetu utaonekana. Mungu atatudondozea manono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa mahali uliponyanyua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na asante, maana usiku wa leo umenipa neema ya kuombea uchumi wangu, na umenipa neema ya kuombea riziki yangu ya kila siku, sawa sawa na neno lako linavyosema, utupe leo riziki yetu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na asante, maana usiku wa leo umenipa neema ya kuombea uchumi wangu, na umenipa neema ya kuombea riziki yangu ya kila siku, sawa sawa na neno lako linavyosema, utupe leo riziki yetu.
Kwa hiyo Bwana Yesu, ninao ujasiri kwamba ndani ya mwaka huu una uwezo wa kunipa riziki yangu, lakini sio tu hivyo, unao uwezo wa kunifanikisha kwenye nchi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu.
Kwa hiyo Bwana Yesu, ninao ujasiri kwamba ndani ya mwaka huu una uwezo wa kunipa riziki yangu, lakini sio tu hivyo, unao uwezo wa kunifanikisha kwenye nchi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uchumi wangu ubarikiwe.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uchumi wangu ubarikiwe.
Ninaomba uchumi wangu ufunguliwe.
Ninaomba uchumi wangu ufunguliwe.
Ninaomba uchumi wangu uonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba uchumi wangu uonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba uchumi wangu ustawi.
Ninaomba uchumi wangu ustawi.
Ninaomba uchumi wangu uje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba uchumi wangu uje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi wangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi wangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kazi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kazi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye taasisi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye taasisi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kampuni yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kampuni yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mifugo yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mifugo yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mashamba yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mashamba yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye migodi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye migodi yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe leo hii, ninaomba nifanikiwe.
Neno lako linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe leo hii, ninaomba nifanikiwe.
Mimi Melebi ninaomba nifanikiwe.
Mimi Mkristo ninaomba nifanikiwe.
Mimi na nyumba yangu ninatamka tunafanikiwa, tunafunguliwa kwenye uchumi.
Mimi na nyumba yangu ninatamka tunafanikiwa, tunafunguliwa kwenye uchumi.
Umaskini unaondoka siku ya leo, dhiki inaondoka siku ya leo, simanzi inaondoka siku ya leo, kukata tamaa kunaondoka siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umasikini unaondoka siku ya leo, dhiki inaondoka siku ya leo, simanzi inaondoka siku ya leo, kukata tamaa kunaondoka siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka uchumi wangu unafanikiwa, ninatamka uchumi wangu unafanikiwa, na ninatamka maombi yangu yote yanajibiwa ndani ya mwaka huu, yanajibiwa ndani ya miezi hii, na kila mafanikio ambayo Bwana umenibarikia ninatamka leo naondoka na baraka zangu, leo nastawi na baraka zangu katika jina la Yesu.
Ninatamka uchumi wangu unafanikiwa, ninatamka uchumi wangu unafanikiwa, na ninatamka maombi yangu yote yanajibiwa ndani ya mwaka huu, yanajibiwa ndani ya miezi hii, na kila mafanikio ambayo Bwana umenibarikia ninatamka leo naondoka na baraka zangu, leo nastawi na baraka zangu katika jina la Yesu.
Sasa nenda mbele za Mungu, omba Mungu abariki uchumi wako.
E Mungu, katika jina la Yesu Baba, ninakuja mbele zako nikiomba ukabariki uchumi wangu, nikiomba ukabariki uchumi wangu.
Rakataya manda kabade reko mashakataya randa kabababababa.
E Mungu, katika jina la Yesu Baba, ninaomba ubariki malango yangu ya uchumi kama ambavyo umesema.
Ombea uchumi wako mtu wa Mungu, ombea uchumi wako. Rikamanda kabade rakamasakataya rikotaya manda rakamanda kabade.
Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya. Nami e Bwana ninaomba unifanikishe, nami e Bwana ninaomba unifanikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaombea uchumi wetu, tunaombea uchumi wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaombea uchumi wetu ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu.
Ninauleta uchumi wangu mbele zako e Bwana, ninaleta malango yangu ya uchumi mbele zako e Bwana, ninaleta uchumi wangu mbele zako e Bwana, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi.
Baba, uchumi wangu umefanikiwa. Baba, uchumi wangu umefanikiwa. Baba, uchumi wangu umefanikiwa. Rikotaya manda kabade riko baba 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 rekotalamande riko shakataya. Natamka nitatafuta mali nitaipata, nitatafuta mali nitaipata.
Natamka nitafanikiwa, natamka nitafanikiwa, natamka nitafanikiwa.
Rekomanda kabade riko baba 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 riko baba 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 riko baba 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 baba.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kazi yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mawazo yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maombi yangu 12, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mipango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi.
Omba mtu wa Mungu, ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, ombea kazi zako, ombea shughuli zako, ombea biashara yako, ombea mawazo yako. Rikotaya manda kabade riko manda kabade riko manda kabade riko manda kabade. Tutapata faida ndani ya mwaka huu, tutapata faida ndani ya mwaka huu.
Ninatamka uchumi wangu umefunguliwa, ninatamka mimi nitamiliki, ninatamka mimi nitamiliki katika nchi, ninatamka mimi nitaitisha nchi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Rekomanda kabade rikomanda kabade rikomanda kabade rikomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, ombea uchumi wako, sio mzuri. Ombea, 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 omba uone mabadiliko, omba uone.
Uone mabadiliko, omba uone mabadiliko.
Kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye vyanzo vyangu vya uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uchumi.
Randa kababa rokomanda kabade rakababa baba. Naona malaika wanatakiwa kutusaidia kwenye uchumi, wamewadia sasa, wamewadia sasa. Rikomanda kabade rekota ya manda okorea kamanda reko baba baba reko baba baba reko baba baba reko baba baba.
Ninatamka uchumi wangu umefunguliwa, ninatamka uchumi wangu umefunguliwa, ninatamka nitayaona mema ya nchi, ninatamka baraka za Bwana zitakuwa juu yangu.
Baba fungua uchumi wangu, Baba fungua uchumi wangu, Baba fungua uchumi wangu.
Ninatamka baraka za Bwana zitakuwa juu yangu.
Riko riko kata rekomanda. Omba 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 omba.
Ninatamka nitastawi, ninatamka nitastawi katika nchi, ninatamka nitatawala katika nchi, ninatamka nitazaa na kuongezeka katika nchi, katika nchi, katika nchi, katika nchi.
Malaika wanatusaidia. Riko pata rekopasakata rekomanda kabade. Umetupa nchi, umeniweka kwenye nchi, umeniweka kwenye hii ardhi ili nimiliki, ili nitawale, ili niitiishe.
Ninatamka nitazaa na kuongezeka, ninatamka nitazaa manono na kuongezeka katika nchi, katika jina la Yesu.
Rekomanda kabade rebababababa Yekoramani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka uchumi wangu umekaa sawa, ninatamka uchumi wangu umefunguliwa, natamka mafanikio kwenye maisha yangu, natamka kuzaa sana kwenye huu mwaka 2025.
Natamka mafanikio, natamka mafanikio, natamka kuzaa, natamka kuongezeka, natamka kustawi.
Natamka nitapata riziki yangu siku zote za maisha yangu, natamka nitapata riziki yangu, maana neema ya Bwana i juu yangu, maana neema ya Bwana i juu yangu, maana neema ya Bwana i juu yangu, maana baraka za Bwana zi juu yangu, maana baraka za Bwana zimenifunika.
Karanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade. Mali unaingia kwenye malango yangu, fedha unaingia kwenye malango yangu. Fedha na dhahabu ni mali ya baba yangu, ni mali ya Mungu wangu. Rikota rekomanda kabade rekopapapapa rekopapapa rekatayamande rekomasakata rekomanda kabade.
Ninauleta uchumi wangu mbele zako e Bwana, ninaleta malango ya uchumi wangu mbele zako e Bwana.
Ombea uchumi wako, omba uchumi wako, fungua malango ya uchumi wako, fungua uchumi wako, fungua kwa damu ya Yesu.
Baba, fungua malango yangu ya uchumi, mvua yako ya baraka inyeshe, mvua yako ya baraka inyeshe, ninafunika uchumi wangu.
Rekotayamanda rekobababababa rekomanda kabade. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako linasema mbingu ni za kwako, lakini nchi umenipa mimi, umenipa mimi Melebi, umenipa mimi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako linasema mbingu ni za kwako, lakini nchi umenipa mimi, umenipa mimi Kristo, umenipa mimi, umenipa mimi Kristo.
Taja jina lako ya kwamba unatambua Bwana amekupa nchi.
Natambua Bwana umenipa nchi.
Mwambie Bwana Yesu, ninatambua umenipa nchi na vyote umeviweka kwenye nchi.
Bwana Yesu, ninatambua umenipa nchi na vyote umeviweka kwenye nchi, umenipa kutawala, umenipa kuongezeka, umenipa kuitiisha, umenipa kutawala, umenipa kuongezeka, umenipa kuzaa, umenipa kustawi, umenipa kuchanua.
Umenipa kutawala, umenipa kuongezeka, umenipa kuitiisha, umenipa kutawala, umenipa kuongezeka, umenipa kuzaa, umenipa kustawi, umenipa kuchanua. Leo hii Bwana, ndani ya saa ya maombi, ninaomba Bwana, sawa sawa na neno lako, niweze kutawala kwenye nchi yangu, niweze kumiliki kwenye nchi yangu.
Leo hii Bwana, ndani ya saa ya maombi ninaomba Bwana, sawasawa na neno lako niweze kutawala kwenye nchi yangu, niweze kumiliki kwenye nchi yangu.
Nami ninatamka, namiliki kazi yangu, namiliki utawala zangu, namiliki Bwana, namiliki Bwana, natawala biashara yangu, natawala kwenye nchi, natawala mashamba yangu, natawala mifugo yangu.
Nami ninatamka, namiliki kazi yangu, namiliki tawala zangu, namiliki Bwana, namiliki Bwana, natawala biashara yangu, natawala kwenye nchi, natawala mashamba yangu, natawala mifugo yangu.
Ninaomba Bwana unibariki, unibariki, uniinue, unitoe, unisaidie, unimiliki, nimiliki, nitawale, niongezeke, niongezeke, nitajirike.
Ninaomba Bwana unibariki, unibariki, uniinue, unitoe, unisaidie, unimiliki, nimiliki, nitawale, niongezeke, niongezeke, nitajirike.
Umeniweka kwenye nchi, umenipa mamlaka ya kutawala.
Umeniweka kwenye nchi, umenipa mamlaka ya kutawala.
Alafu neno lako linasema, umeniambia nimebarikiwa nikaongezeke.
Neno lako linasema umeniambia nimebarikiwa, nikaongezeke.
Naomba baraka yako ulionibariki kwenye hii nchi niweze kuiona kwenye hii miezi yangu.
Naomba baraka yako ulionibariki kwenye nchi niweze kuiona kwenye hii miezi yangu.
Ninaomba baraka yako ulionipa kwenye eneo la uchumi niweze kuiona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba baraka yako ulionipa kwenye eneo la uchumi niweze kuiona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu uweze kuona baraka ya Mungu.
Rakana masakataya, rakana masakataya.
Omba, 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 omba. Yekoria manda kabade rakata ya mande.
Mungu, katika jina la Yesu ninaomba nikaione baraka yako ambayo umeiweka juu yangu kwenye uchumi.
Baba, ninaomba nione baraka zangu, ninaomba nione baraka ambayo umenipa, ambayo umenitamkia.
Ninaomba nikaone baraka ambayo umenitamkia kwenye uchumi wangu.
Ndekoraka manda kabade rekomanda kabade.
Baba, ninaomba unifungue.
Omba, omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Baba, fungua malango yangu ya uchumi, fungua malango yangu ya uchumi, fungua malango yangu ya uchumi.
Riko shakataya rekomanda kabade rekomanda kabade.
Baraka zako nikazione, nikatembee kwenye baraka zako, nikatembee kwenye baraka zako, nikaishi kwenye baraka zako, nikatajirike kwenye baraka zako, nikadumu kwenye baraka zako.
Nione baraka zako kwenye kazi hii ninayofanya, nione Baba baraka zako kwenye isaa ya maombi, nione Baba baraka zako kwenye hii kazi ninayofanya, kwenye hii shughuli ninayofanya, kwenye hichi ninachofanya, kwenye huu muda niliokupa.
Rika na masakataya reko na mame erapa na masakataya erapa na masakataya, nitembee kwenye baraka zako, nikae kwenye neema yako.
Yekoramanda kabade. Baba, umeamuru niokolewe, ninaomba uniokoe kwenye eneo la uchumi, niondolee dhiki, niondolee maisha magumu, niondolee umaskini.
Eraka na mame. Baba, fungua malango ya uchumi, ukaniinua, ukaniongoze, ukaniinue, ukanipe kuzaa katika nchi, katika nchi, ukanipe kuenea katika nchi,
Leo iniinue, leo inisaidie. Reko shataya rekotaya manda kabade rekomanda
Kabade, badili hali yangu Baba, badili maisha yangu, nibadilishe Baba, hata mimi nataka kutawala. Eka uwezo ndani yangu, nitawale, nipe kusimama, nipe kukazana, nipe kuona matunda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekomanda kabade. Baba, Bwana Yesu, neno lako linasema kila anayefanya kazi anastahili ujira wake. Baba, ndani ya mwaka huu nastahili ujira wangu, nastahili ujira wangu. Ninaomba unibariki mwezi wa kwanza, ninaomba unibariki mwezi wa pili, ninaomba niongezeke mwezi wa tatu, ninaomba nichanue mwezi wa nne, ninaomba nitawale mwezi wa tano, ninaomba unibariki kwenye huu mwezi wa sita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nibariki mwezi wa sita, niongeze mwezi wa saba, niinue uchumi wangu kwenye mwezi wa nane. Baba, bariki familia yangu kwenye huu mwezi wa tisa, nibariki mwezi wa 10, nibariki mwezi wa 11, nibariki mwezi wa 12. Baba, bariki uchumi wangu, fungua malango Bwana ya uchumi wangu, nipe kuongezeka, nipe kustawi, nipe kukua, nipe kutawala, nipe kuona matunda, nipe kuzaa matunda ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu. Baba niinue, Baba nitakase, Baba nisaidie, Baba badili uchumi wangu, Baba bariki uchumi wangu. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, mwambie namna ambavyo unakukwaza, mwambie namna ambavyo unakuhuzunisha. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, reko baba. Neno lako linasema umeamuru niokolewe, niokoe kwenye eneo la uchumi. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, ombea uchumi wako, ombea uchumi wako, ombea uchumi wako. Reko baba baba baba, reko baba baba baba, reko baba baba baba, reko baba baba baba. Yakataya mani, endelea kuomba, endelea kuomba. Reko pataramani, reko basakataya, reko manda kabade, reko baba baba, reko baba baba, reko baba baba, reko baba baba, reko basakata, reko manda kabade. Bariki uchumi wetu, rakamanda, reko pata, bariki biashara zetu, bariki Baba, bariki mafanikio yetu, bariki jitihada zetu, bariki juhudi zetu, tupe mawazo mapya, mawazo ya biashara, mawazo mazuri, mawazo yako, tusimamie mapenzi yako, tubariki Baba, tuondolee laana, tuondolee mikosi, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu. Reko batayamani, rakapatayamani, rakamanda kabade, rakababababa, rakababababa, reko shata, reko manda kabade, reko manda kabade, reko pataramani, kashatayamani, reko manda kabade, reko mama mama mama, reko masakata, reko manda, katika jina la Yesu. Kila mtu nyanyua mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Neno lako limesema utabariki kazi ya mikono yangu, utabariki kazi ya mikono yangu.
Neno lako limesema utabariki kazi ya mikono yangu, utabariki kazi ya mikono yangu.
Nami leo ninaomba sawa sawa na neno, bariki kazi ya mikono yangu, bariki kila nitakachofanya, bariki kila nitakachoshika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami leo ninaomba sawa sawa na neno, bariki kazi ya mikono yangu, bariki kila nitakachofanya, bariki kila nitakachoshika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema kwenye Hagai 2 mstari wa 8 ya kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni Mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Neno lako linasema kwenye Hagai 2 mstari wa 8 ya kwamba fedha ni mali yangu na Ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Nami nakuja mbele zako, ninaomba unipe fedha, ninaomba unipe mali, ninaomba unipe dhahabu ndani ya mwaka huu.
Nami nakuja mbele zako, ninaomba unipe fedha, ninaomba unipe mali, ninaomba unipe dhahabu ndani ya mwaka huu.
Ninaomba nione fedha, ninaomba nione mali, ninaomba nione dhahabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba nione fedha, ninaomba nione mali, ninaomba nione dhahabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kuiona fedha ndani ya miezi 12.
Ninatamka kuiona fedha ndani ya miezi 12.
Ninatamka kuona mali ndani ya hii miezi 12.
Ninatamka kuona mali ndani ya hii miezi 12.
Ninatamka kuona mali, ninatamka kuiona ndani ya huu mwaka katika jina la Yesu.
Ninatamka kuona mali, ninatamka kuiona ndani ya huu mwaka katika jina la Yesu.
Sasa omba Mungu akupe fedha, muombe Mungu akupe mali, muombe Mungu akupe dhahabu.
Riko na mande raba na masaka eraka na masaka reko na mande ripo na maha eraka na mande rakatatata erapapapa eraka na mande ratarababa eraka na mande ratatatata.
Rekota ya mali, muombe Mungu abariki kazi ya mikono yako, muombe Mungu abariki mawazo yako. Omba Mungu akuongeze. Yekoria mande, omba, omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu. Kataa huo umaskini, kataa hiyo hali yako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Ninausukuma nje umasikini, ninausukuma nje umasikini kwenye malango yangu.
Baba nibariki, Baba nibariki ndani ya mwaka huu.
Toka umasikini, toka umasikini, toka uchache, toka uchache, toka udogo, toka udogo, toka roho ya kushindwa, toka kwa jina la Yesu.
Naomba nione fedha, naomba nione mali, naomba nishike fedha Baba, nishike dhahabu, nishike vitu vya thamani.
Ninatamka ndani ya mwaka huu nitashika fedha, nitamiliki fedha, nitamiliki mali, nitamiliki dhahabu, fedha na utajiri, vyote ni mali yako.
Karababa, rakataya, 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 radakabade, rakatapata, rekomanda kabade, rekopataya mande, rakaparamande.
Umesema Bwana wa majeshi, na umeviweka katika nchi ili mimi nimiliki, ili mimi nitawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatamka 2025 nitamiliki fedha, nitamiliki dhahabu, nitamiliki mali, mimi nitastawi, mimi nitaenea katika nchi, mimi nitaenea, mimi nitamiliki, mimi nitastawi, maana mimi ni mti mchanga uzao sana.
Naomba kwako Bwana, utajiri wako hauchangamani na huzuni. Baba, ondoa huzuni ya umasikini. Rakata rakataya, rekoparakataya, rekotaramanda, rekopataya kataya, rekanda kabade, rekomanda kabade, rekoparamanda kaba. Bariki malango yangu, bariki baba, bariki kaka yangu, bariki ndugu zangu, bariki malango yangu, bariki ardhi yangu.
Erakanamane erapapapapa iyekorianamane.
Akarakataya mande, ondoa umaskini Baba, ondoa umaskini Baba, ninue Baba, ninue Baba, naomba fedha zije, mali zinitafute.
Bariki biashara yangu Baba, ondoa masikini kwenye malango yangu, ondoa masikini kwenye maisha yangu, ondoa masikini kwenye ngozi yangu, ondoa masikini kwenye vyanzo vyangu vya mapato, ondoa masikini kwenye kazi yangu, ondoa masikini kwenye biashara yangu, ondoa masikini kwenye mahusiano yangu, ondoa masikini kwenye mji wangu, ondoa masikini kwenye ardhi yangu, ondoa masikini kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, ondoa masikini, roho za masikini uziondoe kwenye ardhi yangu.
Rekotarakataya rakamanda kabade, rekoparamada. Baba nisaidie nijenge, Baba nisaidie nimiliki, Baba ninunue viwanja, Baba niwe na mifugo, Baba niwe na kazi, Baba nifungue kampuni, Baba nifikishe, Baba nitimize projekti zangu, nimalize research zangu, niinue Baba, niinue Baba. Reko mama, reko mama mama, reko mama mama, reko pasakataya. Umesema umenibarikia, naomba nione baraka, nione baraka zako, nione baraka zako, nione baraka zako ndani ya mwaka huu.
Baba unibarikie, nibarikie kweli kweli, nibarikie kweli kweli, nibarikie kweli kweli.
Baba ni rehemu, Baba nikumbuke, badili hali yangu, badili maisha yangu.
Erakana masakataya erapapapa oriakana mane Baba yekoriana masakataya, ondoa masikini kwenye ardhi yangu, ondoa masikini kwenye mji wangu, ondoa masikini kwenye mji wetu, ondoa masikini nyumbani kwetu, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa, ondoa ukiwa kwenye malango yangu, ondoa huzuni kwenye malango yangu, ondoa huzuni kwenye biashara yangu, ondoa huzuni kwenye maisha yangu, ondoa huzuni kwenye miji yangu.
Nimechoka kutangatanga, nimechoka huzuni, nimechoka kuonewa, nimechoka Baba. Aya karamande, nisaidie Yesu. Baba ya karamanda kabade, rekomanda kaba. Baba tunaomba utupe posho za kila mwezi, tunaomba utupe riziki za kila siku. Baba nibarikie kila siku, nibarikie. Bariki Jumatatu yangu, bariki Jumanne yangu, bariki Jumatano yangu, bariki Alhamisi yangu, bariki Ijumaa yangu, bariki Jumamosi ya karamandaka reko shakata rekomanda kabade katarama kata ya kata.
Baba unibarikie, Baba unibarikie, maana baraka zako wewe utajirisha, maana baraka zako.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unipe leo riziki yangu ya kila siku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unipe leo riziki yangu ya kila siku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwenye kila siku unipe riziki yangu, kwenye kila wiki unipe riziki yangu, kwenye kila mwezi unipe riziki yangu, kwenye huu mwezi wa kwanza unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa pili unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa tatu unipe riziki yangu, kwenye hii miezi sita unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa saba unipe riziki yangu, mwezi wa saba hadi wa 12 unipe riziki yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwenye kila siku unipe riziki yangu, kwenye kila wiki unipe riziki yangu, kwenye kila mwezi unipe riziki yangu, kwenye huu mwezi wa kwanza unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa pili unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa tatu unipe riziki yangu, kwenye hii miezi 6 unipe riziki yangu, kwenye mwezi wa saba unipe riziki yangu, mwezi wa saba hadi wa 12 unipe riziki yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba ninaomba, Baba ninaomba unibarikie kwenye hii ardhi ambayo umenipa neema ya kukaa.
Baba ninaomba, Baba ninaomba unibarikie kwenye hii ardhi ambayo umenipa neema ya kukaa.
Ondoa umaskini, ondoa laana, ondoa mikosi, ondoa fedheha, ondoa ukiwa kwenye ardhi yangu.
Ondoa umasikini, ondoa laana, ondoa mikosi, ondoa fedheha, ondoa ukiwa kwenye ardhi yangu.
Baba ondoa, ondoa laana, Ondoa kushindwa, ondoa kudidimizwa, ondoa umaskini, ondoa harufu mbaya, ondoa kukata tamaa, ondoa Baba, niondolee addiction, ondoa uvivu, ondoa ujinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba ondoa, ondoa laana, Ondoa kushindwa, ondoa kudidimizwa, ondoa masikini, ondoa harufu mbaya, ondoa kukata tamaa, ondoa Baba, niondolee addiction, ondoa uvivu, ondoa ujinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe bidii ya kuilima ardhi, nipe bidii ya kufanya kazi, nipe bidii ya kusoma vitabu, nipe bidii ya kutafuta, nipe bidii ya kusoma neno lako, nipe bidii ya kuelewa maandiko katika jina la Yesu.
Nipe bidii ya kuilima ardhi, nipe bidii ya kufanya kazi, nipe bidii ya kusoma vitabu, nipe bidii ya kutafuta, nipe bidii ya kusoma neno lako, nipe bidii ya kuelewa maandiko katika jina la Yesu.
Neno lako linasema utanipa hazina zilizofichwa gizani.
Neno lako linasema utanipa hazina zilizofichwa gizani.
Baba, ndani ya mwaka huu ninaomba unipe hazina zangu, ninaomba unipe hazina zangu, unaomba unipe hazina zangu.
Baba, ndani ya mwaka huu ninaomba unipe hazina zangu, ninaomba unipe hazina zangu, ninaomba unipe hazina zangu.
Leo hii Baba, ninarejea nyumbani kwako, ninatambua umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, umeniumba kwenye umbo lako, umenipa kutawala.
Leo hii Baba, ninarejea nyumbani kwako, ninatambua umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, umeniumba kwenye umbo lako, umenipa kutawala.
Mimi narudi kutoka mbali, narudi nyumbani, nataka kutawala, nataka kuongezeka, nataka kuzaa sana, nataka kutawala, nataka kumiliki, nataka kukaa juu.
Mimi narudi kutoka mbali, narudi nyumbani, nataka kutawala, nataka kuongezeka, nataka kuzaa sana, nataka kutawala, nataka kumiliki, nataka kukaa juu.
Mimi sio wa chini, umeniweka juu, umenipa kutawala kwenye nchi, kwenye ardhi.
Mimi sio wa chini, umeniweka juu, umenipa kutawala kwenye nchi, kwenye ardhi.
Baba, natamka kushindwa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Baba, natamka kushindwa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Umaskini sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Umasikini sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Kuonewa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Kuonewa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu.
Utumwa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Utumwa sio sehemu yangu ndani ya mwaka huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa twende ombi la 10, mtu wa Mungu. Tulisema ombi la 10, omba Mungu akupe destiny helpers, watu sahihi watakaokusaidia ufikie kusudi ndani ya huu mwaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma Isaya 43 mstari wa 4. Naomba nisomee Isaya 43 mstari wa 4.
Isaya 43 mstari wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Amen.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Amen.
Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Neno la Mungu linasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kwa nini wewe ni wa thamani? Umeumbwa kwa mfano wa Mungu Na kwa sura ya Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anapokuangalia wewe anaona imeji yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu tujibidiishe. Anasema na mwenye kuheshimiwa. Kwa nini mwenye kuheshimiwa? Kwa sababu unamiliki na kutawala juu ya vitu vyote. Anasema hivi, nami nimekupenda. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, Mungu anakupenda.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kitu chochote. Usiogope hiyo hali inayokusumbua, iangalie kwa bidii, ikazie macho, iondoe. Anasema hivi, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya mwaka huu Mungu akakupe watu sahihi.
Amen.
Watakao kushika mkono, watakao kusaidia kwenye kazi unayofanya, kwenye biashara unayofanya, kwenye mtaji unaotaka, kwenye maisha unayoishi.
Amen.
Mungu amesema hao watu wanao na anao uwezo wa kukupa. Sasa tunaenda mbele zake tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utakapoenda kuomba Mungu atakupa.
Amen.
Ninao huo ujasiri. Hebu nisomee Isaya 43 huo mstari wa 6. Nikuonyeshe kitu alafu tukaombe.
Isaya 43 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Amen. Tutakapoenda kuomba, Mungu ataiambia kaskazi, toa, toa, toa.
Amen. Amen.
Kuna watu wanatakiwa kutoka mahali waje kwako, wamezuiliwa.
Amen.
Ndio maana Mungu anakwambia nitauambia toa, nawe kusi usizuie. Kwa hiyo yeyote aliyekuwa anazuia jambo, Mungu atamkemea.
Amen.
Mungu ataenda kusema kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema hivi, waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila kitu chako kitakuja kutoka mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nyoosha mikono yako tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu ambao umeniinulia wanisaidie ndani ya huu mwaka.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu ambao umeniinulia, wanisaidie ndani ya huu mwaka.
Neno lako linasema kwa kuwa mimi ni wa thamani machoni pako na mwenye kuheshimiwa, na wewe unanipenda.
Neno lako linasema kwa kuwa mimi ni wa thamani machoni pako na mwenye kuheshimiwa, na Wewe unanipenda.
Bwana Yesu asante, kwa sababu najua unanipenda na umeniambia, kwa sababu unanipenda leo hii ndani ya mwaka huu utanipa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu.
Bwana Yesu asante, kwa sababu najua unanipenda na umeniambia, kwa sababu unanipenda leo hii ndani ya mwaka huu utanipa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu.
Kwa hiyo kila mtu uliyeniwekea kwenye maisha yangu ninamwamuru leo hii atoke mahali alipo aje kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa hiyo kila mtu uliyeniwekea kwenye maisha yangu ninamwamuru leo hii atoke mahali alipo aje kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa nenda mbele za Mungu, omba.
E Mungu, katika jina la Yesu, sawasawa na neno lako, maana umenipenda nawe umesema utatoa watu kwa ajili yangu, nami ninatamka e Baba, wale watu uliowakusudia kwenye maisha yangu wakaje kwangu, wakaje kwangu kwa jina la Yesu.
Reko shakata ya mande rikota ya manda kabade. Baba ninaomba riko manda kabade riko pasakataya reko manda kabade reko pataya reko manda kabade riko basakataya reko manda kabade, katika jina la Yesu. Kila uliyemkusudia aje kwangu ili anisaidie, ninaomba aje Baba, ninaomba uwalete Baba, ninaomba waonekane, ninaomba wanione.
Kila mtu uliyemkusudia aje kwangu ndani ya mwaka huu, ninatamka aje, ninatamka aje, lolote lisimzuie, lolote lisimzuie.
Reko manda kabade reko pasakataya reko taya manda kabade reko bashakataya.
Ninatamka wanione, ninatamka wanitendee mema, ninatamka wanione, ninatamka wanitendee mema.
Yeyote anayetakiwa Bwana kunipa mkono wa shirika, ninaomba aje Baba, ninaomba wanipe mkono wa shirika.
Yoyote anayetakiwa kunisaidia Bwana aje. Ninafungua malango yangu, ninatamka aje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Reko manda kabade, ninaomba wapite kwenye malango yangu, unisaidie Baba, niweze kuwaona, niweze kukaa nao.
Baba, ondoa roho za kusitasita ndani yao, ondoa roho za kusitasita ndani yao.
Reko manda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, watu waje, watu wenye mali zako, watu wenye maisha yako, watu wenye vitu vyako, watu wenye pesa zako, watu wenye gesi zako, watu wenye mali zako, watu wenye kazi zako.
Wale uliowakusudia waje kwenye maisha yangu, wale uliowakusudia waje kwangu ndani ya mwaka huu, wale uliowakusudia, wale watu sahihi, Baba waje, Baba waje, Yesu walete, Baba walete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade. Mwambie Mungu alete hizo kampuni ambazo unatakiwa kufanya kazi.
Baba, leta hizo kampuni ambazo natakiwa kufanya kazi.
Mwambie Mungu alete hizo fedha ili uweze kufungua biashara.
Baba, leta hizo fedha ili niweze kufungua biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Mwambie Mungu akuinulie watu, watu watakao kushika mkono.
Baba, niinulie watu, niinulie watu sahihi watakaonishika mkono, watakaonisogeza, watakaonisaidia.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade aka. Ninyanyulie watu Bwana, watakaoniombea Bwana, ninyanyulie watu Bwana, watakaoona mimi ni mwema, ninyanyulie watu Bwana, watakaolia na mimi wakati za huzuni.
Yesu, ninyanyulie watu, watu sahihi watakaoniombea, watu sahihi watakaona mimi ni mwema. Niinulie watu, watu sahihi watakaosimama na mimi, watu sahihi ambao utaweka roho ya kunisaidia ndani yao, watakaonishika mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekokataya, rekomanda kabade, watakaoniombea, watakaonishika mkono, watakaonitia moyo ya kwamba Melebi unafanya jema, umetenda vyema. Rekomanda kabababa, rekomanda kabade, rekokataya mande, rekomanda kaba.
Wale watu sahihi wakanione.
Watu watakaonishauri, watu watakaonipenda, warakapataya, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekokataya mande.
Ninaondoa kila zuio lililo kati yangu na watu sahihi. Ninaondoa kila zuio lililo kati yangu na destiny helpers.
Watu watakaosema Bwana ametuleta kwako ili tuambatane na wewe.
Kila zuio ninaliondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba niletee ndani ya mwaka huu, Baba niinulie ndani ya mwaka huu.
Baba, nipe watu sahihi ambao nitakuwa kwao kitu chema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakataya man. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache.
Baba, niinulie watu sahihi ambao kwao nitapata pumziko kutoka mbali, uwalete kutoka kaskazini, uwalete kutoka kusini, uwalete kutoka mashariki, uwalete kutoka magharibi, uwalete.
Mwambie Baba akupe, mwambie Mungu akuletee kutoka mbali awalete, kutoka mashariki awalete, kutoka kaskazini awalete, kutoka kusini awalete, kutoka magharibi awalete, pande zote za dunia. Randa kabade. Baba nikutanishe na destiny helper wangu. Baba nikutanishe na watu sahihi.
Baba, nikutanishe na watu sahihi. Baba, nikutanishe na watu sahihi, wale watu uliowakusudia wanisaidie ndani ya mwaka huu 2025.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade, karakapasakataya, rekoparakata, rekomanda kabade, barakamandaka.
Yesu, nikutanishe na watu sahihi, watu ambao watanisaidia kutimiza malengo yangu, watakaonisaidia kusimama na mimi kwenye kusudi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watu ambao hawatanijaji, watu watakaonitia moyo, watu ambao hawatanihukumu, watu watakaonipenda, watu watakaolia, watakaoonana na changamoto. Rekomanda kabade, rekomanda kabade. Baba ninawaomba haya kata ya mani, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Watu sahihi watakaoniombea, watu sahihi watakaonishika mkono, watu sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Wako watu watakaona maono yako, watakaotaka kukusapoti, watakaotaka kwenda na wewe.
Watu sahihi kwenye maisha yangu, watu sahihi kwenye njia yangu, watu sahihi kwenye biashara yangu, watu sahihi kwenye kazi yangu, watu sahihi kwenye mji wangu, watu sahihi watakaonisaidia, watu sahihi
Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika walete, malaika walete. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekorabababa, rekomanda kabade, ramanda kabade, Rekomanda kabari katika jina la Yesu. Rekomanda kabari.
Katika jina la Yesu.
Yekoramande.
Katika jina la Yesu.
Rekomanda kabari.
Katika jina la Yesu.
Yekoramanda kabade.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Nami ninaomba nyota yangu ing'are ndani ya mwaka huu.
Nami ninaomba nyota yangu ing'are ndani ya mwaka huu.
Nyota yangu ing'are ndani ya mwaka huu.
Nyota yangu ing'are ndani ya mwaka huu.
Nami ninaomba kibali changu kiongezeke ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Nami ninaomba kibali changu kiongezeke ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Kibali cha uchumi kiongezeke, nyota ya uchumi ing'are ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kibali cha uchumi kiongezeke, nyota ya uchumi ing'are ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekona kabade.
Rakana masakataya.
Sema Bwana Yesu, ninakemea kila nguvu za kipepo zilizozuia uchumi wangu ndani ya mwaka huu ziondoke.
Bwana Yesu, ninakemea kila nguvu za kipepo zilizozuia uchumi wangu ndani ya mwaka huu ziondoke.
Ninakemea kila chuma ulete zinazotaka kupukutisha uchumi wangu kwenye malango yangu, kwenye ardhi yangu ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Ninakemea kila chuma ulete zinazotaka kupukutisha uchumi wangu kwenye malango yangu, kwenye ardhi yangu ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu.
Ninazima kila fikra za kipepo, kila fikra duni ndani ya mwaka huu ziondoke kwenye mawazo yangu katika jina la Yesu.
Ninazima kila fikra za kipepo, kila fikra duni ndani ya mwaka huu ziondoke kwenye mawazo yangu katika jina la Yesu.
Kila wazo la mauti ndani yangu ninaling'oa na kuliondoa katika jina la Yesu.
Kila wazo la mauti ndani yangu ninaling'oa na kuliondoa katika jina la Yesu.
Kila mikono ya mauti, kila mikono ya kuzima baraka zangu ninaikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mikono ya mauti, kila mikono ya kuzimu za baraka zangu ninaikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila miguu inayofanya haraka kwenda kwenye uovu, kwenda kwenye uongo, ninaikata ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila miguu inayofanya haraka kwenda kwenye uovu, kwenda kwenye uongo, ninaikata ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za kutapanya mali ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za kutapanya mali ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kila mali nitakayoipata nitaitumia sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu.
Ninatamka kila mali nitakayoipata nitaitumia sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu.
Ninakemea na kufuta kila alama za kutoa kutoka kwenye maisha yangu, ninazikemea, ninajipangusa zitoke kwenye mwili wangu, alama za kutoa na alama za kugawanya, alama za kutoa na alama za kugawanya, ninazifukuta, ninazifuta kwenye mikono yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea na kufuta kila alama za kutoa kwenye maisha yangu, ninazikemea, ninajipangusa zitoke kwenye mwili wangu, alama za kutoa na alama za kugawanya, alama za kutoa na alama za kugawanya, ninazifukuta, ninazifuta kwenye mikono yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka malango yangu yatapitisha mali, malango yangu yatapitisha fedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka malango yangu yatapitisha mali, malango yangu yatapitisha fedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila mauti zinazozuia uchumi wangu, kila mauti zilizo kwenye malango yangu zinazoua uchumi wangu, ninaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila mauti zinazozuia uchumi wangu, kila mauti zilizo kwenye malango yangu zinazoua uchumi wangu, ninaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho za uharibifu ninaamuru ziondoke kwenye ardhi yangu.
Kila roho za uharibifu ninaamuru ziondoke kwenye ardhi yangu.
Roho za panya, roho za panya, roho za panya buku, roho za nyoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho za panya, roho za panya, roho za panyabuku, roho za nyoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho za paka katika jina la Yesu.
Roho za paka katika jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu, roho za kichawi, roho za kiganga, roho mbaya katika jina la Yesu ziondoke kwenye ardhi yangu, ziondoke kwenye ardhi yangu katika jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu, roho za kichawi, roho za kiganga, roho mbaya katika jina la Yesu ziondoke kwenye ardhi yangu, ziondoke kwenye ardhi yangu katika jina la Yesu.
Roho za mbwa, roho za uasherati, roho za uzinzi, roho mbaya, roho za uongo, roho za uvivu, ninaziondoa kwenye lango langu la mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho za mbwa, roho za uasherati, roho za uzinzi, roho mbaya, roho za uongo, roho za uvivu, ninaziondoa kwenye lango langu la mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila harufu mbaya, kila harufu mbaya inayoua uchumi wangu katika jina la Yesu, inayofanya watu wasitake kunisaidia, ninaiondoa katika jina la Yesu.
Kila harufu mbaya, kila harufu mbaya inayoua uchumi wangu katika jina la Yesu, inayofanya watu wasitake kunisaidia, ninaiondoa katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu la mwaka huu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miezi yangu yote 12.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu la mwaka huu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miezi yako yote 12.
Ninatamka baraka za Bwana ziko juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka baraka za Bwana ziko juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kila roho za kuua Maono njiani ninaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kila roho za
Maono yangu yatamaliza mwaka, maono yangu yatadumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa nenda mbele za Bwana, kemea katika jina la Yesu. Tunakemea roho za uharibifu zitoke kwenye maisha yetu. Kemea, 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 mtu wa Mungu, Kemea, kemea, kemea.
toka kwenye maisha yangu, Toka kwenye maisha yangu, roho za uharibifu, roho za nyoka, roho za uongo, wewe roho ya uongo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, roho za uharibifu, roho za kutapanya, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye malango yangu.
Randa kabababa, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, roho za uharibifu, roho za uharibifu, rekomanda kabade, rokomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda yaka. Sema Bwana Yesu, ninakemea kila roho za uharibifu zinazopita kwenye lango la ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakemea kila roho za uharibifu zinazopita kwenye lango la ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za umasikini zinazopita kwenye lango la ndoto ninazikemea katika jina la Yesu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu.
Kila roho za umasikini zinazopita kwenye lango la ndoto ninazikemea katika jina la Yesu. Toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu. Ninaziharibu roho za mizimu, roho za mababu, roho za kale za umasikini zinazotawala kwenye ardhi yangu, roho za kale zinazotawala malango yangu, roho za kale ambazo hazitaki kuona nafanikiwa kwenye uchumi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Ninaziharibu roho za mizimu, roho za mababu, roho za kale za umasikini zinazotawala kwenye ardhi yangu, roho za kale zinazotawala malango yangu, roho za kale ambazo hazitaki kuona mafanikio kwenye uchumi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe babu ninayekuona kwenye ndoto zangu unaiba fedha, wewe roho ya chuma ulete ninayekuona kwenye ndoto zangu unaiba uchumi wangu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe babu ninayekuona kwenye ndoto zangu unaiba fedha, wewe roho ya chuma ulete ninayekuona kwenye ndoto zangu unaiba uchumi wangu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya nyoka, wewe roho ya nyoka, wewe roho ya kobra unayemwaga sumu, unayerusha sumu, ninaondoa hizo sumu kwa damu ya Yesu.
Wewe roho ya nyoka, wewe roho ya nyoka, wewe roho ya kobra unayemwaga sumu, unayerusha sumu, ninaondoa hizo sumu kwa damu ya Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye lango langu, toka kwenye mwaka yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye lango langu, toka kwenye mwaka wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila roho zinazoharibu mimba, zinazoharibu maono, zinazoharibu mimba, zinazoharibu mimba, katika jina la Yesu ninaziua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho zinazoharibu mimba, zinazoharibu maono, ribona mande kataya, zinazoharibu mimba, katika jina la Yesu ninaziua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe roho ambayo unaharibu ili nisizae, ili nisiongezeke, unayetoa mimba changa, unayetoa mimba changa, unayeua kitoto, ninakuondoa kwenye tumbo langu la uzazi.
Wewe roho ambaye unaharibu ili nisizae, ili nisiongezeke, unayetoa mimba changa, unayendoa mimba changa, unayeua kitoto, ninakuondoa kwenye tumbo langu la uzazi, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu.
Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu. Ninaona ardhi ya mtu ina mashimo.
Amen.
Kila mali unayopata ina mezo, ardhi yako imejawa mashimo. Sema Bwana Yesu, kwenye ardhi yangu nanyunyiza damu ya Yesu, ninaziba hayo mashimo ya kipepo, ninayafukia hayo mashimo ya kipepo.
Bwana Yesu, kwenye ardhi yangu nanyunyiza damu ya Yesu, ninaziba hayo mashimo ya kipepo, ninayafukia hayo mashimo ya kipepo, hayatakula mali zangu, bali yatayatapika, bali watayatapika katika jina la Yesu.
Hayatakula mali zangu, bali yatayatapika, bali watayatapika katika jina la Yesu. Kila mashimo ya kipepo mliokaa kwenye ardhi yangu leo hii ninakufikia, ninakufukia kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kila mashimo ya kipepo mliokaa kwenye ardhi yangu leo hii ninakufikia, ninakufukia kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kila magonjwa ya kipepo, kazi yenu kumaliza uchumi, leo hii ninawatoa nje kwenye lango langu, mtoke katika jina la Yesu.
Kila magonjwa ya kipepo, kazi yenu kumaliza uchumi, leo hii ninawatoa nje kwenye lango langu, mtoke katika jina la Yesu.
Kila jambo, kila tukio lililopangwa ili lile uchumi wangu, ili liharibu maisha yangu, ninalizima ndani ya mwaka huu, ninalizima ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila jambo, kila tukio lililopangwa ili lile uchumi wangu, ili liharibu maisha yangu, ninalizima ndani ya mwaka huu, ninalizima ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu za kipepo zilizotolewa sadaka na waganga na washetani na wachawi kwenye familia yangu, ninapanda kwenye hizo madhabahu, ninazibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu za kipepo zilizotolewa sadaka na waganga na washetani na wachawi kwenye familia yangu, ninapanda kwenye hizo madhabahu, ninazibomoa katika jina la Yesu, katika
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninazibomoa madhabahu za Baali kwenye familia yangu, ninazibomoa madhabahu ya nguvu za giza kwenye lango langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila sadaka zilizotolewa na wasimamizi wa ukoo wakati mwaka unaanza, leo hii ninawakemea, ninawakemea, hamtatafuna uchumi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Amen.
katika jina la Yesu. Amen.
Sasa nyoosha mkono wako alafu itika ame. Bwana Yesu, ninakubariki katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakubariki Amen.
Ninakubariki kwenye hili lango la mwezi huu wa 2025.
Amen. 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 Amen.
Ninatamka ubarikiwe kwenye uchumi.
Amen.
Ninatamka ubarikiwe kwenye kazi zako.
Amen.
Ninatamka ubarikiwe kwenye biashara zako.
Amen.
Ninatamka ubarikiwe kwenye mipango yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyetumwa kuzima uchumi wako ndani ya mwaka huu, nami ninamzima kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Ninamzima kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kila nguvu za giza zilizopanga kukuua, nami ninatamka kama kuhani wa Bwana, ninaziua zote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninaziua zote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila mapepo, kila majini, kila mashetani, kila wapiga manyanga, kila wasoma ramli waliokuandikia ufe kwenye umasikini, ninaurudisha kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nami ninakubariki.
Amen.
Nami ninakubariki.
Amen.
Natamka ukazae.
Amen.
Natamka ukaongezeke.
Amen.
Natamka ukastawi.
Amen.
Kazi yako ikazae.
Amen.
Kazi yako ikaongezeke.
Amen.
Biashara yako ikazae.
Amen.
Biashara yako ikaongezeke.
Amen.
Ukastawi kwenye hii nchi.
Amen.
Ukastawi kwenye hii nchi.
Amen.
Ukastawi kwenye kazi yako.
Amen.
Ukastawi kwenye biashara yako.
Amen.
Ukastawi kwenye kampuni yako.
Amen.
Ukastawi kwenye mipaka yako.
Amen.
Kama unajenga nyumba, ninatamka ndani ya mwaka huu ukamalize.
Amen.
Kama umenunua kiwanja, ninatamka ndani ya mwaka huu ukajenge.
Amen.
Kama unatafuta kazi, ninatamka ndani ya mwaka huu ukapate.
Amen.
Kama unataka kuanza biashara, ninatamka ukaanze.
Amen.
Kama unatafuta uzao, ninatamka ukazae.
Amen.
Kama unatafuta mimba, ninatamka ukashike.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kama unasoma, ninatamka ukafaulu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakubariki.
Amen.
Bwana akakuinue.
Amen.
Mungu wa Daudi akakubariki.
Amen.
Mungu wa Daudi akakuinue.
Amen.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akakubariki.
Amen.
Mungu akakuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Natamka lango lako la mwaka 2025 kwenye eneo la uchumi limebarikiwa.
Amen.
Ninatamka miezi yako yote ndani ya mwaka 2025 imebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa nyanyua maombi yako 12 na mipango yako. Baba, katika jina la Yesu ninanyanyua maombi haya Bwana ambayo watoto wako wameyatuma katika jina la Yesu, na hiyo yote na haya yote ambayo watoto wako wamenyanyua, Baba ninaomba ukawabariki.
Amen.
Baba ninaomba ukawajibu. Baba ninaomba ukawasaidie. Ninakushukuru Bwana Yesu. Na kila mwanamke mjamzito, Baba ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ujauzito wao. Roho ambazo zinataka kutishia kuwatoa watoto na kuharibu mimba ninaziua leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka maombi yako yote 12 yamejibiwa.
Amen.
Mipango yako imejibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na sasa kama haujaokoka, maombi yote haya ambayo tumeyafanya yatakuwa ni bure. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anaingia kwenye nyumba yako, anaingia kwenye lango lako hili la mwaka 2025 na anatembea na wewe. Kwa hiyo kama utaamua kufanya hivyo, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru na asante usiku huu na leo hii ninakupokea wewe kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba nikutegemee na nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa, kwa jina la Yesu, amen. Basi kama umeokoka, utaandika jina lako kwenye hizi namba 0716 0522 02 au 0655
10 88 69. Alafu nasikia sana ndani yangu kwamba watu mtataka kutoa sadaka. Kwa kama utawiwa ndani yako kutoa sadaka, unasema hili lango langu la uchumi naanza na sadaka hii. Chochote utakachokuwa nacho kwa moyo wa kupenda, nyanyua sadaka yako. Roho Mtakatifu ananisisitiza sana. Bwana Yesu, asante kwa kila mtu ambaye amenyanyua sadaka yake. Mungu ninaomba uipokee. Mungu ninaomba uitakabari. Mungu ninaomba umbariki yeyote atakayetoa Bwana, hata ambao hawatatoa, kumbuka lango lao la uchumi katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka yako utatuma kwenye hizi namba 0716 052202, 0716 052202, na Mungu akubariki. Lakini pia kama unapitia changamoto zozote, unataka kuona Mungu anakusaidia, Bwana Yesu asifiwe sana. Na unataka tuombe na wewe, basi hakikisha unatuma unapiga simu kwenye hizi namba 0716 052202 au 0655 10 88 69, na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Tutaomba na wewe, tutakusaidia, lakini pia tutakuunga kwenye haya magrupu yetu. Asante sana.
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Mwambie Bwana, nataka kujue